أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Hakika tunaendelea na kipengele cha mwisho cha kuagana. Sasa nataka tuangalie kwa ufupi hii miezi ya kizungu, lakini mtaniwia radhi kwa sasa hivi sitaenda in deep katika history ya miezi ilivyokuwa kama nilivyofanya kwenye zile siku za kizungu kutokana na udhuru maalum, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia wepesi zaidi tutakuja kuelezea kwa in deep, lakini ni kitu ambacho hakina umuhimu kwa sasa hivi kufanya hivyo, lakini kwa anayetaka ataweza kwenda katika kitabu ambacho nitataja na website. Na kubwa zaidi kwamba lishaelezwa kwenye kalenda ya Kiislamu kwamba kalenda ya Kiislamu ina makusudio yake yale tuliyoyataja, na huku kuna kalenda ambayo ni maarufu sana kwa watu wengi, lakini makusudio yake watu bado hawajaielewa. Tunakwenda tu, lakini na nukuu ili kusisitiza kwamba sisi Waislamu tunachotakiwa kukithamini zaidi ni kile ambacho Mwenyezi Mungu katuchagulia. Kile ndo ambacho tutakiwa tukithamini na tukifuatilie zaidi kuliko vingine vyote. Pia na nukuu hii nikimaanisha kwamba sisi Waislamu ni tofauti na makafiri, kwa sababu sisi imesomwa sura sasa hivi hapa na mwanafunzi wetu inasema, qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu ma ta'buduna, vyote mnavyoviabudu nyie, vyote kwa maana ya vyote. Ma ni ismu mausul tufidu al-umuma, maana chochote ambacho mnakiabudu nyie mimi simo. Kwa hiyo inatuonyesha Qur'ani kwamba sisi tuna mifumo yetu kama Waislamu na mapagani nao wana mifumo yao kama mapagani. Sasa ukiona kuna vitu viwili siku zote ujue kwamba vyote viwili hivyo lazima kuna kizuri na kibaya. Haviwezi vyote vitu viwili vikawa vyote sawa sawa tu. Allah anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Masikitiko zaidi kwamba kuna vijana wetu Waislamu wengi, hii miezi ndio iko kwenye akili zetu. Mtoto mdogo leo nakutajia yote mpaka mwisho, mtoto wa Kiislamu huyo, lakini miezi ya Kiislamu anaweza kutajia miezi miwili mitatu akakwama. Lakini ni jambo zito sana kwamba ukijua wanaoyakusudia hawa watu kwenye miezi hiyo yao, basi nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Maanake kule kujua kwamba njia hii ni nzuri na hii ni ya upotofu ni bora zaidi kujua, alafu kufata ni khiari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufata hajalazimisha mtu, isipokuwa baada ya kumaliza maisha yako ya duniani kule unakokwenda kule, Mwenyezi Mungu ataondosha khiari, atakuwa anatoa malipo bila khiari. Lakini kwa hapa akasema waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, sema haki Muhammad kutoka kwa Mola wenu, anayetaka aamini na anayetaka akufuru. Kwa hiyo kakupa khiari Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukitaka amini, ukitaka wewe usiamini.
Lakini ukishamaliza pumzi, inna a'tadna lidhalimina naran, hakika sisi tumeandalia madhalimu moto. Ahata bihim suradiquha, wenye kuta ndefu zilizowazunguka kwa pembe zote. Si ukuta tu, wa iyastaghithu, wakiumwa na kiu wanataka maji, basi yughathu bimain kalmuli, watapewa maji mfano wa shaba. Yashwi alwujuha, maji ambayo glasi yake kabla haijafika mdomoni tu yanatoa, yanababua uso mzima ngozi yake. Hiyo ni glasi, haijafika mdomoni, unapeleka mvuke unakutoa nyama zote usoni. Biisa sharabu, ni kinywaji kibaya sana. Wasaat murtafaqa, na hapo pahali ni pahali pabaya sana pa kukaa kwenye huo moto. Kuna ukuta unateleza mrefu umeuzunguka, na maji ni maji ambayo kiasi kwamba unaomba una kiu kwenye ule moto, basi ukipewa hivi, basi ukipokea tu, ukikaribia, basi ngozi hakuna tena, nyama tu. Sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho khiari inaondoshwa, na kipindi hicho ni kwamba mtu hana udhuru atakaotoa pale arudi duniani aje arekebishe au aje kuamini tena. Kipindi hicho haitakubaliwa nafasi hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu katusisitiza sana na akahimiza sana sisi Waislamu kuiamini siku ya mwisho. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwa sababu duniani kaweka khiari, kakwambia kila kitu, lakini ukitaka fata, ukitaka we, na hata ukimkufuru akukati pumzi sasa hivi ukafa, kakuacha. Ndio maana ufalme wake Mwenyezi Mungu hajauthibitisha na dunia, hajauambatanisha na nini? Na dunia, kawaambatanisha na siku ya Kiyama na akhira. Akasema maliki yaumiddin, mfalme na mwenye kumiliki siku ya Kiyama, siku ya malipo. Sasa mwingine anaweza akajiuliza, kwani huyu Allah, maana mwingine anaweza akakaa akamwa kufuru tu, bwana wewe nimekuda haki yangu bwana, mimi sikupi tu haki yako bwana. Kuna siku ya Kiyama bwana. Siku ya Kiyama si yuko maliki yaumiddin bwana. Yes, ni anamiliki siku ya Kiyama, siku ya malipo. Wacha sisi tutumie siku zetu hapa, tunamiliki sisi hizi. Wewe mwache hata Yesu anamiliki siku hiyo. Mtu ruba qari alquran yal'anu. Mtu anaweza kawa anasoma Qur'ani ikawa anasoma kuina mlaani kwa fikra kama hizo. Sasa unaweza ukajiuliza swali wewe Muislamu sasa, kwani Allah kwa nini kasema maliki yaumiddin, kwamba yeye anamiliki siku ya malipo? Kwa nini hajasema maliki ayami dunya wa yaumiddin, kwamba yeye anamiliki siku za duniani na siku ya malipo? Mbona za duniani hajataja? Hajazitaja hapa duniani siku, japokuwa anamiliki yeye Mwenyezi Mungu siku za duniani, na Allah anaimiliki mpaka siku ya mwisho. Na dalili zote zinaonyesha Mwenyezi Mungu anamiliki siku za duniani na za akhira. Anamiliki na ana uwezo na siku za duniani, kwa sababu hata akimtaka president, rais mwenye mabodyguard, roho yake inatoka mbele ya mawaziri na hakuna anaweza kurudisha roho hiyo. Pale ni kuonyesha kwamba yeye ni maliki ayami dunia, yeye ana uwezo na amezimiliki siku za duniani. Kwa hivyo yamliku almuluka, yamliku almalika walmuluk au alamlak. Yeye Mwenyezi Mungu ni mfalme, anamiliki wafalme wote na anawatawala wote, yeye ndo mfalme. Lakini kwa nini pale kasema maliki yaumiddin, akutaja dunia? Kwa sababu duniani hapa kaamrisha, alafu akakupa hiari, ukitaka fanya, ukitaka. Ndio maana pale akusema, akutaja siku za duniani, akasema yaumiddin, kwa sababu kule siku ya kiyama, siku ya malipo, hakuna khiari. Wewe ulifanya, ulisikia Qur'ani inasema hivi, nilisikia, alafu ukafanya tofauti, si ndivyo? Malipo ni haya, nenda. Hakuna kwamba mimi nilikuwa ni rais, mimi nilikuwa ni tajiri, mimi nilikuwa ni maskini, mimi nilikuwa ni sina muda. Kule ni kwamba ni malipo moja kwa moja. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliporuka dunia kutoitaja kuambatanisha na ufalme kwenye surati al-Fatiha, ilikuwa ni kwa maana kwamba duniani kaamrisha na katoa khiari, na duniani kamwacha mtu anakufuru pengine mpaka pumzi yake iishi, lakini akhira kule ndio hakuna khiari. Ndio maana akasema anamiliki siku, kaenda moja kwa moja direct kule. Kwa hivyo imetajwa hivyo kwa maana kwamba uchunge. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu na yuko serious. Allah tuhifadhi sote. Sasa leo tunaona kwenye kalenda hii ya kizungu mwezi wa kwanza unaitwa January. Unaitwa January. Sasa tujiulize, Ukisema January umesema nini? Ni kitu gani? Ndio anasema January kupitia kitabu kinachoitwa Webster's Encyclopedic. Ni kitabu hicho, na nukuu hizi ni pepa kutoka humo. Webster's Encyclopedic ndo ambao nanukua maneno, hizi ni pepa, nanukua habari kutoka humo, tafsiri za hizi miezi ya kizungu inavyozungumzwa. Lakini pia unaweza kuangalia The American Heritage Dictionary of the English Language. Utaangalia hiyo pia ni dictionary inaambatana na kama hivi kwenye hizi pepa ambazo unaziona hapa mbele. Hizi ni photocopy, nimepiga kidogo, nitajaribu kuzieleza Kiswahili kwa pale ambapo nitaweza, lakini kutanabahisha kwamba kuna njia ya Mungu na njia ya shetani. Kwa sababu tunaingia katika hizi njia za shetani, sije mtu mwingine akaona kwamba hivi vitu ni vizuri tu, havina neno, havina hivi na hivi. Hapana, kila kitu kinakuwa kina makusudio yake. Halafu sasa utakuwa ndio uchague sasa. Ukisema hiyo Webster's Encyclopedic ina tafsiri inasema January ambao ndio mwezi wa kwanza, wanasema from Juno, inatoka kwenye neno Juno au Janus. Juno, Janus. Sasa angalia tafsiri yako, inasema January au Janus is the Roman god of gates and doorways depicted with two faces looking in opposite direction. Kwamba huyu ni mungu wa Kiroma, mungu wa mageti na milango, mwenye sura mbili zenye kupeana kisogo, kachongwa sura mbili mbele na nyuma, mungu kinyago huyo. Lakini anasema his festival month is January, mwezi wake wa sherehe ni January, ndo mwezi ndo sherehe hii. Na leo tuko tarehe 20 mwezi wa Disemba. Kuna watu washaandaa sikukuu, ikifika tarehe 31 hii Disemba usiku saa 6 wataamka dunia nzima kupiga makelele kumshangilia Januari kwamba anaingia. Kwa hivyo wewe Muislamu ambaye kama utaamka saa 6 usiku ukisema unasherehekea mwaka mpya, wenzako wanakwambia kwamba kwanza hiyo Januari ni mungu wa Kiroma, ni mungu wa mageti na milango, wanajua wenyewe maana yao. Mimi sina haja kutafsiri kwenda zaidi katika, lakini sherehe rasmi ya mungu huyo ni Januari, ndo anasherehekewa. Hasa Muislamu ukiamka saa 6 usiku ukasherehekea kwamba ukapiga makelele na watu majahilia, ukapiga nao makelele, na wewe utakuwa unaingizwa kwenye kundi la watu wenye kusherehekea ibada zao. Kwa hiyo kuna watu wanajua hizi ni ibada, na kuna nyumba za ibada wanakuwa macho, wanaomba maombi yao. Kwa hiyo Muislamu unapoamka saa 6 usiku nawe ukaamka ukaanza kuwasha sijui vitu gani vituko, ina maana wewe unaungana na wale. Na Mtume anasema man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu atafufuliwa nao siku ya Kiyama. Kila ukijifananisha na watu utakuwa siku ya Kiyama utakuwa kundi pamoja na wao. Kwa hivyo katika Uislamu ni kwamba ni suna ipo ya kuamka usiku, utakiwi kulala moja kwa moja kama kuku, unataka unalala saa 6 unakuwa macho, ni sunna tu, nyakati za usiku unakuwa macho tu unafanya ibada zako. Lakini ile kuamka saa 6 kamili kwa ajili ya Disemba, kwa ajili ya kwamba kesho ni Januari mwaka mpya, kule kuamka kusherekea itakuwa umelitenda kosa. Baada ya kufahamu kwamba hii ni miungu inaabudiwa, na hiyo saa 6 usiku kuamka ni ibada hiyo ya Mungu anaabudiwa. Kama masikio yako ashasikia hilo ukafanya, utakuwa ushaingia kwenye masuhulia, na sisi itakuwa hatupo kwenye masuhulia kwa sababu tumeshafikisha. Allah anasema inna sam'a wal basar, hakika masikio na macho, wal fuada na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivi mwanadamu atawajibika kuulizwa navyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni message tunakufikishia popote ulipo, ukae ukilifahamu jambo kama hilo. Webster's Encyclopedic inasema, naendelea kidogo na maelezo kidogo, tuendelee mbele. Anasema January had 29 days until Julius when it became 31 days long. Kuna kosa tena hapa la zungumzo, kosa la kisayari. Wanasema kwamba January zamani ilikuwa na siku 29 mpaka alipokuja mfalme mtawala aliyeitwa Mr. Julius Caesar, ambao mwezi wa 7 ndio jina lake. Unasikia kuna mwezi unaitwa Julai, ule Julai ni Julius Caesar jina lake. Alikuwa mtawala mwaka wa 450 BC kabla kuzaliwa Nabii Isa, miaka 450 kabla kuzaliwa Nabii Isa. Yeye alipokuwa ametawala jina hilo akajiita hivyo, watu wakamuita hivyo, ndio mwezi wa 7 jina lake mtawala huyo. Sasa yeye akaibadilisha January kutoka kwenye siku 29 Akaipeleka ikawa na siku 31. Ndio mpaka leo Januari na siku 31. Sasa nikwambie hivi ndugu yangu Muislamu, kwanza ile saa 6 usiku unayoamka ile kwamba ndo Januari imependuka inaingia, hakuna siku inayobadilika saa 6 usiku. Siku inabadilika baada ya jua kuzama. Jua likizama ndo tarehe imebadilika pale pale. Ndo Waislamu sayari imeenda hivyo, imeumbwa hivyo. Wewe unaokaa mpaka saa 6 usiku kamili ndo tarehe imebadilika, utafute kundi lako la kwenda kuungana na hao watu. Lakini sisi ni hivyo. Kwa sala pili, katika mfumo wa maumbile ya sayari ilivyoumbwa hakuna mwezi wa siku 31. Hilo pia ulifahamu. Hakuna mwezi wa siku 31 na hakuna mwezi wa siku 28. Kwa mwezi tunakwenda wa Februari kuna wakati mwingine unakuwa na siku 28. Kwa wapi ushahidi unaonyesha kwamba hakuna mwezi wa siku 31? Ni Qur'ani tukufu. Qur'ani inasema hivi katika hii aya ifuatayo, Suratul Buruj. Suratul Buruj ni sura maarufu ambayo kila mmoja anaifahamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasamai dhatil buruj, na hapa na mbingu dhatil buruj, yenye njia. Ukienda katika mfasiri wa Qur'ani Qurtubi anasema dhatil buruj, yani dhatil manazil, na hapa na mbingu yenye njia. Alafu anasema mfasiri asema wahia 12 burjan. Mwenyezi Mungu hapa anataja njia 12 ambapo anasema wahia manazilul kawakibi wa shamsi wal qamar, ni njia ambazo zinatumika, Allah kaziumba, zinatumika hapo kupita mwezi, jua na nyota, zote zinapitia hapo. Yani kwa Kiingereza is an air traffic highway for stars, moon and the sun. Ni barabara kuu ambayo jua hili linavyowaka linapitia hapo, mwezi unapoona usiku unawaka unapitia kwenye njia hizo, na nyota za mbinguni zote zinapitia kwenye njia hizo. Ni njia 12. Shekhe akazitaja hizo njia kwa majina kama ninavyonukuu nazitaja. Njia ya kwanza inaitwa Alhamal, ya pili Athaur, ya tatu Aljauza, ya nne Asirtan, ya tano Alasad, ya sita Asumbula, ya saba Almizan, ya nane Alaqrab, ya tisa Alqus, ya 10 Aljadyu, ya 11 Adulwu, ya 12 Alhut. Hizi ni barabara ziko angani ambazo jua, mwezi unapita kwenye barabara hizo zikienda. Sasa tuangalie sasa. Qur'ani inatuambia mbingu ina njia za mwezi na jua linapita huko. Sasa inakuwaje kuwaje mpaka mwezi usiwe na siku 31? Tuangalie sasa darubini za mashekhe zinavyosema katika nchi hizo kubwa. Wanasema yasiru alqamaru fi kulli burjin minha, katika hizo barabara 12 kila barabara moja mwezi unatembea. Kwa hiyo barabara moja mpaka kuivuka kumaliza yaumaini wa thulutha yaumi, mwezi unachukua siku mbili na theluthi. Anasema Sheikh Qurtubi, ukijumlisha fadhalika 28 yauma, hapo inakuwa ni siku 28 zimefika 28. Kisha anasema fayakhtafiu yaumain, mwezi unapotea siku mbili hauonekani, siku 29 unakuwa haonekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndo akasema mwezi ni siku 29, kwa sababu 28 mwezi hapa uko mwisho wa kituo cha 12, siku ya 28 hapa mwezi ushafika mwisho. 29 Mtume anasema ni siku ya mwisho ya mwezi, ushapotea umekwisha hapo. Inayofuata ni tarehe 1. Mtume akasema fa in ghumma alaikum, kama kuna mawingu mawingu basi fa akmilu 30, kamilisheni 30. Kwa hiyo Mtume kaishia kwenye ngapi? 30. Lakini uhakika wa mwezi ni 29. Ikibidi mwisho 30. Ni kauli ya Mtume hiyo. 31 hii moja hii ni hewa, hakuna. Sisi tunaona vizuri. Moja hakuna, ni kitu ambacho ni hewa. Kwa hivyo unakuwa busy for nothing. Uko busy kwa kitu ambacho hakuna katika maumbile. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa makini, kwa sababu Uislamu kila kitu inachoutaja, Qur'ani kila kitu inachokitaja ni kwamba kipo kinapatikana. Ukisikia mwezi ni kwamba unauona unaandama ule. Na leo ni mwezi 6 nadhani au 7. Ikifika jioni utauona unavyotembea. Ule mwezi unatembea kwenye hizo njia. Kwa hiyo ukisikia kama vile mwezi una siku 31, haizingatiwi kwamba mwezi lazima uwe na siku 31 uwe yalingana na utakapotembea kwenye sayari ndio unakuwa na siku 29 au 30. Lakini 31 hii haipo katika darubini yoyote inaomulika mwezi angani, hakuna. Lakini ile miezi ambayo iko kwenye pepa, lakini ukiitafuta kwenye asili ni hewa, hamna, hiyo ina siku 31. Lakini miezi miandamo ya uhakika Mungu aliyoiumba Mwisho ni siku 30 kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hilo nalo napenda ulifahamu. Ikiwa mwanao atakuwa anaimba hivyo miezi, aimbe, ujue mwanangu anaimba kitu ambacho katika asili hamna, hakipo. Kwa ina maana tusome. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ningependa ilikuwa nikukumbushe. Ukija katika mwezi wa pili, wenzetu hawa katika kalenda ya Kizungu mwezi wa pili wanaita February. February nini? Bwana Webster katika kitabu chake hicho anasema February inatokana na neno Februa. Tuko pamoja mpaka hapo? Ukisema February inatoka katika neno Februa, ndivyo wanavyoita wenyewe katika kamusi hiyo, au kwa matamshi mengine kuna Kilatini humo na mchanganyiko, lakini maana yake za ukishasema February inatafsirika kama hivi ifuatavyo. Anasema February is the Roman festival of purification held on February 15th. It is possibly of Sabine origin. Angalia maana yake hii. Ukisema February maana yake anasema hiyo ni sikukuu ya Kiroma ya utakaso. Sikukuu ya Kiroma ya utakaso ambayo ilikuwa ikifanyika tarehe 15 hiyo Februari. Lakini anasema it is possibly of Sabine origin, inakisiwa kuwa asili yake ni kutoka kwa Wasabai. Inadhaniwa hivyo, inakisiwa kwamba Wasabai ndio walianzisha hii. Na Allah akawataja kwenye Qur'ani wote hao, innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina, wote hawa wataingia motoni, lakini kwa sharti man amana billahi wal yawmil akhir, atakayemwamini Mwenyezi. Yani Allah anasema innal ladhina amanu, Surati al-Baqara aya 65, tazama, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini wale, sawa eh? Hakika wale walioamini zamani imani yao huko, walioamini vitabu vya zamani kabla ya Qur'ani, walladhina hadu wan nasara, na Mayahudi na Wakristo wote, wasabiina, na hawasabai wote, man amana billahi, atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa hivi kama Qur'ani inavyosema, wal yaumil akhir, na akaamini siku ya Kiyama, wa amila saliha, na akafanya matendo mema, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatapata hofu wala hawatahuzunika. Hawatakuwa na hofu baada ya kuondoka, hawatapata huzuni kwa kuiacha dunia, na hawatapata hofu kwa huko wanakokwenda akhira, kama watakuwa na imani kwa sasa hivi kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tazama Mwenyezi Mungu hapo. Kuna watu wanajua Mungu yupo, Mungu ni mmoja. Sisi tunaona vizuri eh? Kuna watu wanasema sisi tuna dini, tuamwabudu Mungu sisi, lakini pamoja na imani zao zote anasema man sasa hivi kama Qur'ani inavyosema, ina maana imani zao wanazo, lakini bado si sahihi. Kwa imani zao watakapoamini kama anavyosema Mtume Muhammad, hapo sasa, alafu wakatenda matendo mema, wao ndo wataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Wasabai hawa bado wako katika hali ya hatari, na wao ndo asili ya wao Wasabai ndo wameleta lineno ambalo linajulikana kama Februari. Ni hivyo inavyotafsirika. Lakini Webster anasema February was also a she goddess worshipped for 28 days, kwamba huyu February pia alikuwa ni mungu wa kike aliyeabudiwa kwa siku 28. Mungu wa kike huyu. Huwajua watu wana kwamba watu wenye, yani watu wa ajabu sana unajua. Kwa hivyo hivyo ni February imeishia hapo, utakuta ina siku 20 na ngapi? 28. Wana sababu zao. Kama tulivyosema hakuna mwezi wa siku 28, hakuna mwezi wa siku 31 kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu cha Allah, kama tulivyothibitisha. Kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa sayari, kwa sababu mwezi ni sayari. Kwa hiyo kama mwezi ni sayari, hata watu wa darubini wenyewe wanapoichunguza haiendi kwa siku 28 na haipiti mpaka kufika 31. Kwa hiyo ubakie kutambua kwamba mwanao atakapokuwa anasoma lazima apate kitu cha kumfanya yale anayosoma ayasahihishe, na ni Uislamu peke yake, ni Qur'ani peke yake. Lakini kama tutakuwa tunaendelea kama tulivyosema, tutakapokuwa hatusomi alafu tuendelea kusoma, itakuwa tuzidi kuingia kwenye matatizo. Nikasema tutakapokuwa hatusomi mambo ya dini yetu yanavyosema, Ambao ndo anaweza kusahihisha sekula ya mwanao akaendelea kusoma hiyo sekula bila kujua dini ya Mungu, utaingia kwenye dimbo la burukenge. Ndio Mtume anasema la tattabi'unna sunana man kana qablakum, itakuja fikia wakati nyinyi mtafuata tabia za watu waliokuwa hapo kabla yenu. Hata lau dakhalu jahra dhabbi la dakhaltumuhu, mpaka wao wakiingia kwenye shimo la burukenge mnaingia na wao. Malik bin Sinani akasimama akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, alyahudi wa Nasara, hawa watu watakaotushawishi sisi, kutushajihisha, kututangazia mambo ya ovyo mpaka tutaingia sisi ni Mayahudi na Manasara? Mtume akasema faman, wao unadhani ni kina nani kama sio wao? Ndio leo walan tarda anka alyahudi wan nasara hatta tattabi'a millatahum, Mayahudi na Manasara hawezi wakakupenda Muhammad mpaka wakuone wewe umeingia kwenye mila zao. Lakini Mwenyezi Mungu asema qul inna hudallahi huwal huda, sema muongozo unaotakiwa ni ule Mungu aliotoa, sio ule watu waliojitengenezea. Wala in ittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi, Mtume anaambiwa hivyo kwa niaba yetu, kama utafata matakwa yao hao ukaacha ile muongozo ambao tumekuteremshia baada ya kufahamu sasa, basi malaka min Allahi min waliyyin wala nasir, utakapoingia motoni siku ya Kiyama, utakapokutana na Allah siku ya Kiyama, hautakuwa wewe na mtu wa kukusaidia wala wa kukunusuru pale wakati adhabu ishafika. Pale ndo ishafika mbele ya Mwenyezi Mungu, hautakuwa na wakili wa kukusimamia hiyo kesi, hamna. Na angalau wa kukutetea tetea kwa Mwenyezi Mungu, huyu mtu alikuwa hakuna, ni wewe na nafsi yako. Kwa hiyo utaenda na maji. Tunakuja katika mwezi wa March. March inatokana na neno Mars, ndo asili yake, yaani wanaandika MARS, kwa unasema Mars month, mwezi wa Mars, ndo ikajabalika ikawa March. Sasa ukisema Mars, Mars ni kitu gani? Anasema huyu bwana Webster katika hii dictionary, asema March was the original beginning of the year and the time for the resumption of war. Asema kwamba March ndio mwezi asili wa mwanzo katika mwaka. Hiyo March ndio mwezi asili wa mwanzo katika mwaka, lakini ukiashiria kuanza kwa vita, ndio tafsiri yake hii. Sio moja mpaka hapo. Lakini akasema tena Mars is the Roman god of war, ni mungu wa Kiroma wa vita. Hiyo March ni mungu wa Kiroma wa nini? Wa vita. Akasema he is identified with the Greek god called Ares. Huyu alifananishwa na mungu wa Kigiriki anaitwa Ares, huyo March. Kwa ukisema March, mungu wa vita wa Kiroma, ndio tafsiri yake. Huyo ni Webster, ameandika kitabu anakiita Encyclopedia au Webster's Encyclopedic. Moja kwa moja utasoma kitabu hicho. Kama nilivyosema, hizi ni pepa mmenukuu mle. Anahitaji atakwenda, basi naye atakwenda kujisomea. Mimi nanukuu vijipande pande tu, lakini ukienda kwenye kitabu hicho utaenda kusoma in deep kwa unavyotaka mwenyewe. Sasa ndo unafahamishwa hapa sasa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa imekuwa. Kwa mwanao unapohitaji hii miezi ni kwamba, au wewe unapohitaji hii miezi kwamba basi ujue kwamba unataja hivyo miungu yao. Na wenzetu hawa ni kwamba washapata victory, maanake wameshapata ushindi. Kwa sababu watoto wetu leo, mtoto akianza kusema tu peleke nasari haraka apate akifika na anahifadhi miezi yote. Lakini miezi ya Mungu ambayo kaleta ndani yake mifumo ya ibada, kakujulisha mifumo ya sayari, wakati wa kupanda na kuvuna, kila kitu umeshatupilia mbali, umeweka huko. Alafu nakaa kwenye redio wamsubiri Bwana Josefu akwambie utabiri wa hali ya hewa, na wewe kwenye kalenda yako umo, lakini hutaki kusoma, umeacha mfumo wako, umeacha, umeshika watu wengine. Kwa hiyo wakiingia kwenye shimo la Murukenge unaingia nao, na huku wewe una cha kwako cha muhimu, lakini una muda nacho. Hakadha, namna hivi kuna ndo Waislamu wa leo tumefikia kiwango hicho. Kwa hivyo napenda kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu kwamba la takun kasarabi au kunna kasarabi. Waislamu wa leo tukitazamana hivi tumekuwa kama vile mmeto wa lami tu, jua kali, unatembea kwenye barabara lami unaona kama maji yanawaka kule. Yahsabuhu dhamanu maa walaysa bishai, Mtu mwenye kiu anadhani ni maji yale, kumbe hamna kitu, ni hali tu ya jua kali na ile lami. Kwa hiyo leo tumekuwa katika hali kama hizo. Lakini pia unaonywa kwamba la takun kalfarash, Muislamu hutakiwi kuwa kama mdudu yule. Farash ni ule mdudu anaitwa kumbikumbi yule. Yatasaqatu ala kulli narin fayahtariq, yeye huanguka katika kila moto anaoona ataka kuingia, mwisho anaungua. Hajui kutofautisha moto wa balbu na moto wa kawaida. Washa balbu sasa hivi hapa twi usiku, farashi kumbikumbi wataimamania hiyo, wataing'ang'ania, watajaa hapo kwenye balbu, lakini watapona kwa sababu moto kwa ndani umezibwa na ile balbu. Lakini wakiona moto mwingine unawaka, hakuna balbu, hakuna kioo pale, wanaufuata tena kule, wanaungua. Kwa hawajui moto wa balbu na moto wa kawaida, kwamba huu nikiingia direct nakufa. Moto huu hapa, huu wa balbu, tudande, huu hapa tusidande. Farashi ana akili hiyo. Sasa Muislamu na wewe usiwe na akili ya farashi. Tatasaqatu ala kulli narin fatahtariq, kila unachokiona kinakupendezea unaingia, mwisho utakwenda kuchomwa. Mwenyezi Mungu atufanyie pesa katika yote haya. Mwezi wa nne unaitwa April. Unaitwaje? April. Lakini April inatokana na neno Aphrodite, ndo asili yake. April inatokana na Aphrodite. Kwa hiyo wenyewe wanasema ni Aphrodite's month, mwezi wa Aphrodite. Sasa Aphrodite ni nani? Maana watu wetu wanaimba tu April, May, na sote tuliimba shule, au sivyo? Tukapanga parade ya sawa sawa, tukaimba kweli kweli. Lakini hatujawahi kupigishwa parade tukaimba hii kalenda ya Kiislamu hata siku moja. Sio pamoja ndugu zangu? Naimba kweli kweli, jasho la katika pale. Kaimba wewe uko maliza. Lakini sasa ujue kwamba unaposema April derived from Aphrodite, imetoka kwenye neno Aphrodite. What the meaning of the word Aphrodite? Nini maana ya neno Aphrodite? Sikiza sasa balaa hilo. Sikiza nini? Sikiza balaa kubwa linakuja. Wanasema Bwana Webster katika kamusi yake. Asema Aphrodite, yani April, is the Greek goddess of love and beauty. Asema huyo ni mungu wa kike. Sio mmoja mpaka hapo. Ni mungu wa mapenzi na urembo. Ndio hiyo April ukishasema. Mungu wa mapenzi na nini? Na urembo. Ndio vitu hivyo vimejaa kwenye vichwa vya watu. Mwezi wa nne bwana, mwezi wa April bwana. Kiislamu je, kwambia inshallah. Ndio kamshamaliza hapo. Ile inshallah ni kwamba akwambie sijui kwamba inshallah. Sasa inshallah siku hizi yafanywa kama vile football, kama vile mpira wa miguu. Ndio inshallah siku hizi. Sasa tuna kazi. Anasema she is identified with the Roman goddess called Venus. Kwamba huyo Aphrodite April alifananishwa na mungu mke wa Kiroma anaitwa Venus, ambayo hiyo ni sayari nayo hiyo. Unaona malaya anavyokuja. Alifananishwa na sayari. Ile sayari ile sio sayari, jina la Mungu pia naye. Wenzako wale wanaita Mungu. Sasa tutafute kwamba haya majina ya sayari. Na katika Qur'ani tumeelezwa kwamba ziko sayari. Majina yake yanaitwaje? Hebu tuyatafute sasa kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tuyapate zile sayari. Tushaona huku mpaka tushachoka na huku. Hebu tuangalie na huku nako sasa. Allah atufanyie wepesi katika haya. Atuongoze na awaongoze na wenzetu ambao wanaingia kwenye madimbu haya bila kufahamu. Sisi tunawafikisha tu kwamba hili maana yake hili na hili maana yake hili. Hatumlazimishi mtu kumconfuse kwamba afuate jambo fulani. Wala tumhukumu mtu kwamba ukifuata hili utakuwa hivi. Lakini ile picha wewe mwenyewe ndio utakuwa mwamuzi. Sio kufikisha jambo hili hapa tafsiri yake hii. Na huku ulikuwa lengo ni hili. Sasa wewe mwamuzi ni wewe. Tunakwenda katika mwezi wa tano kwa kalenda hiyo ya wenyewe wanaita Gregorian calendar hii. Au wakati mwingine inaitwa Christianity calendar au inaitwa Satanic calendar, kalenda ya shetani. Mwezi wa tano unaitwa mwezi wanaitwaje? Mei. Wenyewe wanaita Mei. Lakini Mei inatokana na Maya. Unaandika M A alafu I alafu A tena. Maya. Sio pamoja ndugu zangu? Asikiza balaa hilo sasa. Ukisema Mei umesema nini? Anasema May derived from Maya May imetoka kwenye neno Maya, meaning maana yake the great one, maana yake ni aliye mkuu, ndo May. Mkisema May maana yake aliye mkuu. Sasa nani huyo? Sikiza balaa basi. May maana yake ni aliye mkuu. Asema is the Italic goddess of spring, the daughter of Faunus and wife of Vulcan. Kwamba huyo May wanasema kwamba huyu ni mungu mke. Tuko pamoja mpaka hapo? Mungu mke wa Kiitaliano. Lakini unasema offspring, mungu wa kama ndo tunahitaji ile kuruka, si ndo kuogelea, pia ina mungu wake. Sio pamoja mpaka hapo? Wanasema huyo ni mke wa Vulcan, lakini pia ni mtoto wa Faunus katika maelezo yao. Lakini huyo ni mungu mke wa Kitaliano ambaye kazi yake ni kusimamia spring, kuruka. Spring si unajua? Kukaa sehemu hivi mara nyingi ni yale mambo mabaya mabaya yale watu wanafanya beach na kwenda na kaji, watu wanajipanga sehemu wanaruka mmoja mmoja kuogelea. Basi ile pia ni ibada iti imewekewa msimamizi wake, ina mungu wake ile. Sasa ni kama ni matatizo haya. Kwa hivyo kwetu sisi kule kwenda bichi na wanao kwenda kama kujiliwaza haijakatazwa, lakini kuna nchi shekhe ni kama ibada hasa, wewe lazima uende bwana. Tena inakuwa somo hasa la kusoma namna kwamba ukienda beach ufanye hivi, uogelee hivi, ukiwa mwovu ufanye vitu kadhaa. Kwa hiyo hawa watu ni kwamba nyuso zao hazina aibu, hazina haya, hata mambo machafu kuyafundisha mbele ya hadhara wana ni kawaida tu. Ulaika kal an'ami bal hum adall, wao ni kama wanyama, tena mnyama pia ana afadhali zaidi, kwa sababu watu hao ni hatari sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamepotea afadhali ya mnyama. Unajua mnyama, kuna wanyama ambao wamewashinda binadamu. Binadamu leo unasikia kuna wanadamu wanaoana wanaume kwa wanaume. Ushawahi kusikia wewe mnyama au kumuona tu mnyama na mwanaume mwenzio anafanya vitu kama vile? Kwa mnyama ana akili, kamshinda nani pale? Kamshinda binadamu. Binadamu ana akili, lakini kwa sababu akili yake hajaitumia, kawa mtovu, kashuka, kawa duni, kawa ng'ombe, ni ule mkia tu hana. Lakini mtu mwingine anaweza kuwa ng'ombe ng'ombe kabisa, ni ule mkia tu hana, kwamba ataitwa ng'ombe basi, ndo alichobakisha hicho. Lakini matendo anayoyafanya tofauti yeye na mnyama ni ule mkia tu kunyuma basi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde na haya majanga ya ulimwengu. Nitaomba radhi kwamba nisimamie kwenye mwezi wa 6, iwe inatosha kwa miezi inayoendelea huko mbele kuanzia Julai mpaka Disemba. Ufahamu tu kwamba wao walikuwa lengo lao ni kutangaza miungu yao, na ilikuwa ni making sure wanapambana na watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu mpaka wahakikishe kwamba that they uprooted the human society from the scriptures of Allah. Hii uifahamu Muislam kwamba mapagani wasiokuwa na dini wanapambana mpaka waone kwamba wamewatoa watu kwenye fikra za Mwenyezi Mungu, kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu, and buried them deep into the satanic culture and ideology. Alafu wawazike watu kwenye kaburi la miondoko na mienendo ya kishetani na desturi za kishetani. Kwa hivyo vita kubwa wanaoifanya maibilisi sasa hivi ni kupambana na wewe ule muamini Mwenyezi Mungu. Fikra zako, tabia zako, uvaaji wako, kula kwako, kulala kwako, kila kitu chako ambacho unakifanya wewe iwe utakiwi kusema Mungu anasema. Sio pamoja? Wenyewe unasema you have to be a free mind. Akili yako itakiwa iwe na uhuru wa kufanya chochote. Ukitamani mwanaume na wewe ni mwanaume sawa. Mwanamke ukitamani mwanamke sawa. Akili yako itakiwa ifikie level hiyo, iwe free kufanya chochote. Ukitamani kunywa bia unywe. Sio kujibana bana hapa kwamba hii soda hii nini sasa. Ukitamani kitu wewe kula bwana, usichague bwana. You have to be a free mind. Yaani ndo kanuni zao wao. Ndo kanuni ya maisha. Alafu nguzo yao ya Mungu wao na mwabudu akwambia God is imaginary. Ukimwambia bwana kuna Mungu bwana muogope, akuuliza wewe ulimuona? Ulimuona?
Mimi sijamwona kwamba God is imaginary, Mungu ni kitu cha kudhani dhani bwana. Huyu Mungu yupo, ulimuona, una uhakika naye bwana? Kwa hiyo ukisema la ilaha illallah kwamba God is imaginary, Mungu hakuna uhakika wa kuwepo, ndo kanuni zao hizi. Ndio maana unaona vitu wanavyovisherekea hivi na Mungu wanaiabudu. Sijui kama wanadamu mwenye akili zake timamu ambaye anajua Mwenyezi Mungu yupo, kama yuko tayari kutangaza vitu kama hivi. Lakini wameandaa media, TV kubwa zikaandaliwa, shule zikaandaliwa zikasomesha, radio zikatangaza, mpaka leo mwanao akiamka akianza kuongea chekechea anaongea na vitu hivyo. Sasa sisi na mtume wetu Muhammad na dini yetu tuko wapi? Tuko hatua gani na Uislamu wetu? Kwa kila mmoja wetu hilo aweze kulifahamu. Jambo la mwisho tunamalizia na mwezi wa sita ambao unaitwa Juni. Ukisema Juni inatokana na neno Juno, yani derived from Juno, ndo asili yake hiyo. Kwa hiyo unasema Juno's month, mwezi wa Juno, ndio hiyo Juni hiyo. Sasa Juni ni nini? Anasema Bwana Webster kwamba Juno is the principal goddess of the Roman pantheon, kwamba huyu Juno ni mungu mkuu wa kike wa ukoo wa Waroma, katika ukoo wa Kiroma. Pamoja mpaka hapo. Alafu anasema she is the goddess of marriage and the well-being of women, kwamba huyu ni she is the goddess of marriage, ni mungu wa kike wa ndoa, alafu and the well-being of women, na ndio msimamizi wa halmashauri ya kina mama wote duniani. Ndio msimamizi wa ndoa, alafu ndio msimamizi wa halmashauri ya wanawake ulimwenguni, ndo anakusudia huyo Juni. Ndo maana yake mwezi wa sita huo kwenye kalenda hii ya kitwahuti. Tumoja hapo. Alafu anasema she is the wife and sister of Jupiter. Huyo Juni ni mke na ni dada wa Jupiter. Alafu anasema she is identified with the Greek goddess called Hera. Huyo alifananishwa na mungu mke wa Kigiriki anayeitwa Hera. Ndo tumeishia hapo. Sasa kwa maelezo haya hapa nilipofika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumepeleka katika kila umma mtume. Ani'budu llaha, kwamba watu wote wamwabudu Mwenyezi Mungu, wajitanibu taghut, na watu wakae mbali na taghut. Lengo la kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam malengo mawili. Ani'budu llaha, mtume kaja kwa sababu ya kwamba muabuduni Allah, alafu wajitanibu taghut, kaeni mbali na taghut. Tuko pamoja ndugu zangu? Hasa taghut hatuwezi kukaa naye mbali mpaka tumsome tumuelewe. Haya ndio yaliyomo kwenye kalenda yao hawa mabwana, na kama tulivyoona kwenye kalenda yetu ya Kiislamu makusudio yaliyoko mle ndani ni kama ambavyo tumekuwa tumezungumzia, lakini tumetoa ujumbe huu kama kwa ufupi. Kwa yale ya Uislamu atakuwa tukayasome zaidi, tukae darasani tusome tuweze kufahamu haya mambo ndugu zanguni. Kwa upande huu nimenukuu haya mambo ya wazungu kwamba tuweze kuepuka mambo yasiyofaa, tuweze kujitenga na mila za kitwaguti, ndio makusudio yetu. Lakini in case we went astray, basi ni kwamba please contact for your advice. Na kwa haya machache niliyozungumza, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mambo mazuri tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atuongoze kwa hayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaandike yote haya kuwa katika mema tunayofanya duniani, ili ni sababu sisi kesho kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu tunamwomba inshallah atupe ilmu yenye manufaa katika dunia yetu na kesho akhira, na Mwenyezi Mungu atuongozee vizazi vyetu na vizazi vya vizazi vyetu katika ulimwengu huu wa vita ya fikra ambayo sasa hivi inaonekana kwamba inaelekea kutofika katika shingo, na miaka inayokuja basi kichwa kizima kitakuwa kimeingia kwenye wimbi hilo, itakuwa mtu kazama mzima mzima. Kwa hivyo fil khitami taqabbal tahiyati wa haka salami maqrunan bidu'ai laka bisaada. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa aqlan tamman wa amalan salihan. Allahumma iftah lana futuha al-arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma afi kulla mubtala muslimin washfi kulla maridhin muslimin wahdi kulla asim muslimin wanajih kulla talibin muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna al-ulama al-amilina bima alimna wa ilman nafi'a wa amalan zakiya wa yakuna muhdathatun lana yawma nalqaka innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair. Tutapeana tena taarifa, mada zetu zaendelea. Mada ya kalenda imeishia hapa kwa leo, lakini mada zitakazofuata ni maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo zitakuwa ni mada 29, vipande 29. Kwa hiyo tunatakiwa kuja kuweza kupata fikra zetu, kupata faida. Na hapa tulipokaa msione kwamba mmekuja kwenye unaona kama jambo dogo hili, lakini Allah ameliandika. Na tulipokaa hapa hivi kusikiliza ni